Wafanyakazi wa serikali za mitaa wasio walimu wamemwomba Rais John Magufuli kuingilia kati swala la malipo ya wanachama hao ili serikali iweze kuwakamilishia madai yao ya shilingi bilioni 18. Kaimu katibu mkuu wa chama hicho Kibwana Njaa amesema jambo hilo la ulipwaji wa madeni linatakiwa kutazamwa kwa makini ili kuepuka kuzuka kwa migogoro.
Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, unaombwa kuingilia kati swala hili la malipo ya wafanyakazi wa serikali za mitaa wasio walimu hadi kufikia Desemba 2015 iwe imelipa madai hayo yasiyopungua bilioni shilingi za Kitanzania 12 na bilioni nyingine 4 zilizosalia zilipwe ifikapo Januari 2016. Na nimesema mgogoro unakoishia inawezekana ukaishia kwenye maeneo ambayo serikali siku zote haitaki maandamano, lakini mgogoro unaweza kuishia maandamano. Serikali haitaki migomo, lakini mgogoro unaweza kuishia migomo mahakamani na kadhalika.
Na amekiri kwamba swala la madeni limeendelea kuota mizizi kwa mamlaka za hapa nchini na lazima liangaliwe vizuri ili serikali iweze kutenda kadri inavyopaswa.
Uzoefu unaonyesha kuwa mianya ya kuzalisha madeni inaendelea kuota mizizi katika mamlaka za serikali za mitaa. Mfano, kutopelekwa kwa ruzuku kwenye mamlaka hizo kwa mujibu wa bajeti na kwa wakati, kuendelea kuanzisha mamlaka mpya bila kufanya maandalizi ya kutosha na kadhalika.